Utoroshaji wa korosho pamoja na ucheleweshaji wa malipo kwa wakulima wa zao la korosho kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani wakati wa mauzo ya korosho mkoani Mtwara umezua jipya baada ya wabunge kutaka viongozi wanaohusika na usimamizi wa korosho kuwajibishwa ili kumsaidia mkulima kunufaika na kilimo chake. Taarifa ya Adam Malima kutoka Mtwara inasomwa hapa studio.
Malalamiko ya wakulima wa zao la korosho mkoa wa Mtwara juu ya kucheleweshewa malipo yao huku baadhi ya korosho zikipotea zimewafanya wabunge wa mkoa huo kupitia kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa kuomba serikali kuwawajibisha viongozi wanaohusika na migogoro hiyo, huku akimwomba mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kufanya ukaguzi katika ofisi za bodi ya korosho Tanzania.
Pia niseme tumuombe CAG aje kukagua hivi vyombo viwili walau kwa kuanzia. Tunataka ukaguzi maalum kabisa, investigative report ya bodi ya korosho, lakini pia tunataka investigative report ya CDTIF, fahamu mapato yao wala matumizi.
Tuone sasa, mimi Tandahimba nadai zaidi ya bilioni 2 kwa wakulima wangu zimepotea kwenye sheria hii ambayo ni mbovu. Zaidi ya bilioni 2 toka tumeanza mfumo 2012 15 hii tunayozungumza, zaidi ya milioni 900 na kitu korosho zimepotea gharama. Na kwenye kupotea huku ndio tumezungumza sheria ya warehouse receipt system hii. Bodi iko Dar es Salaam huko, kina Temu wako huko, watu wakienda huko wanapata shida kubwa kweli kweli.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema wahusika wakuu wa migogoro ya korosho ni viongozi, ambapo amewaomba kuacha tabia hiyo, huku mkurugenzi wa bodi ya korosho Mfaume Juma akisema tatizo la soko la korosho linatokana na ukosefu wa viwanda vya kubangua korosho na kwamba jitihada za kupata viwanda zinahitajika.
Nikianza kusema tatizo la korosho, taanzia kwenye sheria, kuja kwenye bodi, takuja kwenye mfuko, nitakuja kwenye vyama vya msingi, takuja kwa wakulima wenyewe, lakini kwa kiwango kikubwa korosho hii inaharibiwa na sisi viongozi.
Dorcas Raimos Mtenga, Channel 10.